Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la single fathers pamoja na single mothers kwenye jamii yetu. Haswa hii nizungumzia Kitanzania kwa sababu sijui huko kwingine hali iko vipi, nazungumzia kwa Tanzania. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la single fathers na single mothers. Wamama wanalea watoto peke yao, wababa wanalea watoto peke yao, lakini all in all single fathers na single mothers wameongezeka. Sasa kuongezeka kwa single fathers na single mothers inamwathiri vipi mtoto? Tumeona na kushuhudia mambo mengi yakiwa yanatokea. Mfano tu jana imetokea purukushani huko mitandaoni kati ya mwanamuziki Gigy Money na mtangazaji ambaye ni mzazi mwenzake Moj ambaye amezaa mtoto mmoja. Wamekuwa wakirushiana maneno, lakini pia sio Gigy tu na Moj, lakini pia hata mastaa wengine, watu wa kawaida kwenye jamii zetu za kawaida wanashindwa kumaintain mahusiano yao kuwa mazuri ili kumlea mtoto kwa namna ambavyo atashindwa kufeel ile loneliness ambayo amekuwa akiona pale anapolelewa na mama peke yake au na baba peke yake. So leo niko na mwanasaikolojia ambaye anaenda kutuainishia hapa jinsi gani ambavyo mtoto anaweza kuathirika pale ambapo analelewa na mzazi upande mmoja, au pale ambapo wazazi wanakuwa na tofauti zao, mtoto anaathirika vipi? Hai.
Hello, habari.
Safi, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Safi, za masiku mengi.
Nzuri.
Jina kidogo kufahamu bana.
Okay, kwa jina naitwa Eva Melchior Msaky, ni mwanasaikolojia.
Okay.
Yes.
Karibu sana Eva.
Asante.
Hongera sana kwa kutoa huduma kwenye jamii. Maana unatoa huduma muhimu sana.
Asante sana.
Afya, masuala ya mnasema ni afya ya akili, tunataka ni kujua yes.
Yes, mental illness, afya ya akili.
Okay, sawa. Leo Eva bana hapa, wewe ni kwanza hapa unasimama kama mama wa dunia Eva. Lakini pia leo kikubwa ambacho tuko nacho hapa ni kuhusiana na issue nzima ya mtoto anavyoweza kuathirika kutokana na issue nzima ya kulelewa na mama peke yake au na baba peke yake, au pale ambapo baba na mama wanashindwa kuwa katika maelewano mazuri, wanagombana, wanapigana, mtoto anaathirika vipi?
Okay.
Na case study yetu kubwa ni hii hapa ya Gigy ambayo imetokea siku ya jana, na obviously imekuwa ikitokea mara kwa mara, lakini jana imefika stage ambayo mpaka mmoja yeye akiwa na mke wake wameenda nyumbani kwa Gigy, wamemwanzishia wameenda na polisi kwa ajili ya kumkamata. Yani mambo yamefika mbali zaidi baada ya kurushiana maneno mitandaoni. Sasa imekuwa ni physically, wamekuwa wakikutana physically. Mtoto anaathirika vipi? Tumzungumzie Maira ambaye ni mtoto mdogo, na hata Gigy mwenyewe kwenye statement zake alisema kwamba just imagine, anamwambia polisi kwamba wewe hapo ndo mtoto wako anarudi shuleni anakuta unakamatwa na polisi, mtoto wako angefeel vipi? Umeelewa? Kumbe unaweza kaona hata mzazi mwenyewe ameona jinsi gani ambavyo mtoto anaweza kaathirika kwa purukushani kama hizi ambazo zinakuwa zinatokea mitandaoni. Tuambie hapa.
Okay. Mtoto anaathirika vipi kwa ugomvi wa wazazi ambao hawako pamoja? Kwanza kabisa, mtoto anapolelewa na mzazi mmoja, lazima kuna namna yeye anakuwa anajifunza kisaikolojia kwenye akili yake. Either kumtegemea mzazi mmoja na kumwona mzazi mwingine hayuko vizuri, kama hao wazazi hawatokuwa na hekima. Ile wimbi limekuwa kubwa kwa sababu gani? Siku hizi kumekuwa na wimbi la vijana kuingia kwenye mahusiano ambayo wao wenyewe wanakuwa hawana uhakika ya kwamba wana malengo nayo. Na hii ndo naona kwamba inachangia kupata watoto ambao yeye binafsi hakuwa labda anatarajia kupata labda na wewe mwenza wake. Na ndio maana imepelekea kuwa na ma single fathers wengi na ma single mothers wengi. Ambako mtoto anaathirikaje kupitia hii? Mtoto anaathirika pale ambapo yeye anakuwa hajui mapenzi ya mzazi mmoja, anakuwa anakosa. Kwa sababu mtoto anatakiwa apate mapenzi ya wazazi wote wawili, apate mapenzi ya baba, apate mapenzi ya mama.
Mama.
Lakini kama kuna tofauti kati yenu, msionyeshe ile chuki kwa mtoto, mbele ya mtoto.
Okay.
Mnatakiwa muishi kwa hekima. Kwa sababu gani? Unapoonyesha chuki kwa mtoto, maana unamtengenezea sumu mtoto kumchukia mzazi mmoja.
Moja.
Na hapo anapochukia mzazi mmoja, yeye inampeleka kwenye maisha yake kuelewa kwamba jinsia fulani sio nzuri, au jinsia fulani ina tabia hii.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hata yale mapenzi baadaye, kwa sababu ni mtoto anakuwa mtu mzima, anaweza kuja kwa baadaye, anajengewa na perception kwamba hii jinsia moja inafanya hiki hiki na hiki ambacho sio kizuri, na yeye ana possibility ya huenda akapitia yale ambayo mzazi ameyapitia kwa sababu ya ile perception aliyowekewa nayo Akiwa mdogo na namna alivyoshuhudia.
Okay. The same. Okay.
Yes.
So unataka kuniambia kwamba root ya single fathers na single mothers inatoka nyuma. Yaani ukimwona mtu ambaye analea mtoto peke yake, pengine ukiangalia kwenye foundation ya wazazi wake pia amepitia the same situation ambayo yeye inamfanya asione umuhimu wa kuwa labda kulea mtoto na mwenza wake au kwa pamoja ni hivyo tu.
Yes, hiyo inachangia.
Okay.
Kwa sababu yule mtoto anakuwa anaweza akaingia kwenye relationship na yeye, akafail relationship. Akaona mbona mamangu mimi analea peke yake? Kwa nini mimi nisilee mwanangu peke yangu? Unaona? Kwa hiyo anapojengea hiyo mindset, maana yake naye pia asipokuwa na hekima sasa, atamfanya pia na yule mtoto aliyemzaa kuwa na same perception ya chuki.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa kwamba jamii yetu inakuwa na single mothers wengi na watoto wanakuwa wanakosa upendo katika familia.
Okay.
Na mtu kama huyo ni rahisi kufeli kwenye relationship kwa sababu anakuwa na ile mindset kwamba wanaume sio wazuri au wanawake sio wazuri. Unaona? Kwa hiyo anakuwa hawezi akadumu kwa sababu anakuwa anaishi na precautions kwenye mahusiano, lakini hataki kuface ule uhalisia na kuelewa namna mahusiano yanavyokuwa kwa sababu ile sumu aliyojengewa tangu akiwa mdogo.
Okay. Yanavyokuwa. Okay.
Yes.
Tuzungumzie hizo umezungumzia ni athari ambazo anaweza kukutana nazo katika ukuaji wake huko, ameshakuwa mkubwa, si ndio?
Yes.
Tuzungumzie kwa mtoto mdogo kama Maira ambaye amepitia hii situation, anaiona mtoto sasa hivi anaangalia, hii mimi nasema kwamba mtoto wake anaangalia vitu mtandaoni, anaona na kila kitu. Kwa mtoto mdogo kama yule, kwa age ambayo yuko nayo, ni nini ambacho kinaweza kikamface kwa sasa hivi kwa hizi purukushani ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa yeye pia anaweza kuathirika kwa mazingira atakayoenda nayo kama shule kwenye jamii, kwa sababu hata watoto wa huko shuleni wanakuwa wanaona kinachoendelea mtandaoni.
Mm. Mm.
Kwa yeye inaweza ikawa mletea kwamba anakuwa hana furaha shuleni, na baadhi ya wanafunzi utakuta labda wanaweza kutumia hicho kigezo kwa kufanya bullying.
Mm. Mm.
Hiyo bullying yeye itamjengea hatred ndani na itamfanya yeye asione kwamba anapendeka kwenye jamii au ana nafasi fulani kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa na ile psychological problem ya kujitenga na wenzake. Hapo ndo loneliness inaanza.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mtoto kama huyo atakuwa anakuwa hana furaha kwa sababu akifika shule tu wenzake anambia, hii kimetokea hiki na hiki na hiki na ndio maana hivi na hivi, au labda akitokea amefanya kosa wenzake anambia ndio maana labda mzazi wako alifanya hivi au ndio maana imetokea hivi. Yeye anakuwa personally hana furaha. Na sometimes pia anaweza akajisikia vibaya, labda watu wamekuja kufuatwa labda na baba zao, anamtamani babake, lakini yeye hana, kwa sababu yale mapenzi mtoto lazima anakuwa nayo, lazima atayatamani, lazima yamfikie kwa upande mmoja au mwingine.
Mm. Mm.
Akiamiss, yeye ataanza kujisikia vibaya na atajengeneza perceptions ambazo sio nzuri kwenye maisha yake, ambazo zitamfanya atakuwa atapata psychological problem. Anaweza akawa ana fail relationship nyingi sana, anaweza pia akawa hajiamini kwa sababu hana kujiamini kwa watu kutokana na ile situation ambazo anaziface.
Okay. Amepitia toka utotoni.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa namna nzuri ya wazazi ambao wako wanaishi tofauti, wametengana, ipi namna nzuri ya kuishi na mtoto wao ili kufukia mashimo ambayo umeyasema hapo?
Okay. Kwanza kabisa ningependa kushauri wazazi ambao ni walio separate kwenye mahusiano, ugomvi wao wowote mtoto wao asiingilie kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Mzazi nyie wawili mnaweza mkaingia mapatano kwamba sisi tuna tofauti zetu, labda hatupendani au labda nimekuta labda umeniumiza kwa namna hii na namna hii.
Mm.
Lakini ikifika kwa sehemu ya watoto, zile tofauti zenu mnaziweka pembeni.
Pembeni.
Mnakuwa na mtoto pamoja, mnashirikiana naye pamoja, kama ni kushiriki kwenye sports za shule, kama ni kushiriki kwenye kitu fulani ambacho mtoto atafurahi, lazima muonyeshe ule ukaribu. Hapo mtoto ata learn kwamba hata kama babangu na mamangu wameachana, lakini hakuna uadui, both ni wako vizuri. Unaelewa? Unamjengea perception ya upendo kwenye akili yake. Lakini kama bado ile chuki mnaonyesha mbele ya mtoto, maana yake mnamfanya mtoto achague sides automatically, kwamba ataona kabisa sinakaa na mamangu na mapenzi yanazidi na mamangu, nitakuwa napenda zaidi mamangu kuliko babangu, which sio sawa. Mtoto pale yeye hataki kuchagua sides. Yeye ugomvi wao wazazi hauwahusu kabisa. Kwa hiyo inahitajika hekima ya ziada kwa wazazi ambao haishi pamoja kuweza kumlea yule mtoto ili asikose yale mapenzi yao Wote.
Okay.
Yes.
Is that true kwamba social media inachangia sana watu kutotafuta njia, mbinu sahihi ya kutatua changamoto zao wanazopitia na familia?
Yes, ni kweli. Kwa sababu gani? Social media ina mambo mengi. Social media ina mambo mazuri, ina mambo mabaya pia. Inategemea wewe utachagua nini. Social media unaweza kukutana na mtu ambaye ni mtaalamu, mtu mzima kidogo, ambaye anaongelea hayo maswala, namna gani ya kuepukana au namna gani ya kuishi hivyo vizuri. Ukapata elimu, maanake umefaidika. Lakini kwa namna moja nyingine unaweza ukapata vibaya, kwa sababu unaweza ukachangia kwenye makundi ambayo yanakudestroy. Kwa sababu kwa social media kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana comment au anaandika kwa sababu na anayoyapitia. Anakuwa emotional. Sio kwamba anakuwa anatumia logic kwenye kuthink au kwenye kuexpress feelings zake. Kwa hiyo in social media unaweza usipate rasmi, lakini ukikaa ukatafuta labda kwenye sehemu za vyombo vya dini au ukatafuta kwenye zile sehemu za sheria za serikalini, kuna ustawi wa jamii and everything, unaweza ukapata pia elimu ya namna gani unaweza ukatatua mambo yako. Lakini ukija social media kwa njia ambayo wewe ukaona kwamba ya chuki au uchochezi, ni ngumu sana kupata haki yako au namna bora ambayo itamsaidia mwanao kuweza kulelewa vizuri.
Nimeona Ufaransa, kama sio Ufaransa, wanataka kuzuia kabisa wazazi kuposti watoto wao mtandaoni.
Yeah.
Okay? Nataka nione kwa kisaikolojia wewe, kuna umuhimu wote wa mtoto kuwa displayed kwenye mitandao, kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii huko, chochote kinachomhusu mtoto wanakiweka kwenye mitandao, sio baba akafanya nini kipo mtandaoni, sio na nini kipo mtandaoni, na haswa kwa hawa single fathers na single mothers.
Okay. Kwenye suala la kumexpose mtoto kwenye social media, kwa upande wangu sio sawa. Kwa sababu gani? Pale umevunja privacy ya mtoto. Kwa sababu huwezi jua labda ukubwani asingependa kuwa kwenye social media, lakini automatically wewe
Weka.
umemuingilia privacy yake na kumweka kwenye social media. Unaona? Inawezekana pia mtoto kwenye zile post ambazo una post, it's either alifanya something which, I mean, kitu ambacho kina embarrass au kitu ambacho yeye ni aibu.
Wana posti watoto wanacheza katika viuno, sio wanafanyaje?
Licha katika vile mwingine anapost uchi labda anamuogesha au na nini. Kwa akija kukua baadaye, wenzake wanamwangalia, so kwa you are like this, wanaanza kumbully, unaona? It's obvious atajisikia vibaya at some point. Umeelewa? Kwa hiyo yeye anakuwa hana uhuru wake binafsi. Lakini ukimwacha mtoto, mwache akuwe na watoto wake. Mwache enjoy watoto wenzake. Sio lazima atumie social media. Na pia nimeona ni sheria nzuri kwa sababu gani? Mtoto anakuwa hawezi kujifunza mambo ambayo hatakiwi kujifunza at the same time. Kwa sababu social media au kumpa mtoto simu ina mambo mengi sana. Anaweza ukawa unamkuza au anafanya mambo ambayo hajafika umri wake na akaruka stage za umri wake.
Okay.
Kwa mimi nimeona hiyo sheria ni nzuri kwa sababu itamsaidia pia mtoto kukua kwenye yale mazingira ambayo ni ya uhalisia, sio mazingira ambayo ni ya kwenye social media ambayo ni kitu cha dakika 5 ambacho yeye atakifanya au atakiperceive kwamba ni ndo maisha yake yanatakiwa kuwa hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Ushakutana na hizi kesi kama za kina Gigy za mtoto sasa ameshaathirika na tatizo kama hilo la wazazi kutofautiana, mtoto anakuwa na loneliness, anakuwa hana furaha mashuleni na nini.
Yes, nimeshakutana nazo.
Wewe ni mwanasaikolojia ambaye unafanya kazi, umeshasaidia watu wengi sana.
Yes.
Ushakutana na hiyo situation?
Yes, nishakutana nayo.
Na kwa asilimia ngapi umeweza kufanikiwa kurudisha watoto katika hali ya kawaida?
Asilimia inategemeana na mtoto mwenyewe, kwa sababu nilikutana na watoto ambao wameshakuwa wakubwa. Umeona, lakini athari zilikuwa zimejengwa tangu wakiwa wadogo.
Wadogo.
Unaelewa? Kwa watoto kama hao utakuta mwingine anajiingiza kwenye madawa ya kulevya, mwingine anajiingiza kwenye kuvuta bangi, mwingine anajiingiza kwenye kuvuta nini hizi weed.
Why sasa? Kwa sababu ya kutafuta ile
Anakuwa anatafuta ile space, furaha. Umeona? Au anatafuta kuna amani ambayo anatafuta yeye binafsi, ambayo ana imagine kichwani kwake kwamba like ningepata hii kutoka kwa mzazi, ningeweza kujisikia namna hii. Kwa hiyo ile furaha ndani anakuwa anaikosa. Kwa nini kinamfanya mpaka ajisikie raha? Labda ni the way atakavyo kuvuta ile bangi au anavyokunywa pombe au anavyofanya kitu fulani ambacho si rasmi. Unaona? Kwa hiyo cha kwanza kabisa mtoto kama huyo unamsaidia kwa ongea na wazazi wake kwanza. Kwa sababu mazingira unaweza ukamsaidia akatoka kwenye hiyo hali akaamua kubadilika, lakini mazingira akamrudisha kwenye same thing.
Yasiyo rafiki kwake.
Yes. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inabidi ongea na wazazi. Ongea na wazazi in a way kwamba tofauti zao watajua namna ya kuzimudu, au namna yao ya kuishi watajua namna ya kuifanya ili wamsaidie mtoto.
Okay.
Na pale mtoto anapoanza kufunguka sasa, mzazi hutakiwi kum push away au kutokumsikiliza, kwa sababu ni kitu ambacho ulikicreate, unatakiwa kukubaliana nacho kwa namna ambavyo mtoto ataamua kubadilika, kwa sababu tunamsaidia mtoto. Umeelewa? Although chance ya mtoto kugain 100% I mean 100% confidence ipo, lakini kwa taratibu sana, kwa sababu anakuwa anaingia kwenye mazingira mapya ambayo mwanasaikolojia amemuingiza, yeye inabidi aadapt nayo taratibu.
Okay.
Unaona, eh? Kwa hiyo the more anavyozidi kukutana na mazingira ambayo ni mazuri na anavyoendelea kupata tiba kutoka kwa mwanasaikolojia, ni rahisi mtoto kubadilika.
Kuwa sawa.
Lakini wazazi ambao hawataonyesha cooperation kwa yule mtoto, hata akienda kwa mwanasaikolojia ni ngumu, kwa sababu mazingira yake bado yanamrudisha kule kule.
Mazingira sio rafiki.
Yes.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Kuna mengi tutazungumza. Nashukuru pale ninapokuhitaji basi unakuwa umefika. Na naamini kabisa wale single fathers na single mothers kuna jambo watakuwa wamepata pia.
Asante sana. Yeah, asante sana.
Yeah, pengine mtu anataka kufuatilia, anataka huduma yako, anaweza kukupata vipi?
Napatikana Instagram kwa jina la Eve Psychologist na pia kwa namba ya 0758472514. Pia napatikana Sali Hospital.
Okay.
Yes, Sali International Hospital iko Masaki.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Bwana, mimi naitwa Ricky, behind the camera alikuwa ni director Benny. Tumekuletea hili hapa na mwanasaikolojia anaitwa Eva ambaye ametudadafulia kidogo kutokana na case study yetu ya Gigy Money na mzazi mwenzake ambao amekuwa akivutana kwenye mitandao ya kijamii. I hope ukiwa kama single father au mtu ambaye anatarajia kuwa baba au kuwa mama, kuna kitu utakuwa umekipata hapa. Athari za kuwa single fathers katika malezi ya mtoto au single mother katika malezi ya mtoto ziko vipi? Ameweza kutudadavulia vizuri kabisa hapa. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Yes, kwa ajili ya kupata habari zaidi za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.